Kanisani, hamjasimama na Mungu aliye hai, hamjui namna ya kuitunza miili yenu. Wakorintho wa kwanza 3:16, mjue ya kwamba miili yenu imefanyika kuwa hekalu la Roho Mtakatifu na ya kwamba Roho wa Bwana anakaa ndani yenu. Mstari wa 17 anasema mtu akiharibu ile hekalu, Mungu atamharibu mtu huyo. Watu wengi wameharibiwa na Mungu leo kwa sababu ya uovu walionao makanisani. Tumekuwa na washirika ambao ni vichaa, washirika ambao ni wambea, washirika ambao ni wazinifu, washirika ambao ni wezi wa zaka, wanamsifu Mungu makanisani. Mungu hawezi akashuka akatenda kwako. Mungu ni Mungu wa agano. Mungu anaangalia agano. Na ndio maana Ibrahimu alipata shida. Huko hapo unapata shida. Kwa nini Mungu anitokee? Kwa nini Mungu afanye? Anza kujiangalia. Umesimama vipi na Mungu lina? Ibrahimu anawaza, nitawezaje kutoka hapa? Mbona Mungu ameniambia nitakufanya kuwa baraka? Mbona nafika Betheli, njaa ndo inazidi kuwa kubwa? Kuna kitu ameondoka nacho ambacho sio sifa kwa Bwana. Anatembea nacho, anasema hiki cha thamani, siwezi kukiacha. Kuokoka ni kuacha yote ya dunia. Kuokoka ni kujitenga na mambo ya dunia. Na ndio maana hapo tutakemea dhambi. Tulikemea kwamba hata vipini kwenye pua havitakiwi, kuvaa vikuku vikuku havitakiwi. Lakini leo mmebebelea marutu na unakuja kanisani hapa, baba niombee. Kwa hiyo wakati tunaomba, Mungu anasema mkono wangu sio kwamba siwezi kumponya huyu mtu, lakini kilichozuia mkono wangu ni kwa sababu ya uovu alionao. Uovu unatembea ndani ya makanisa, watu wanatamaniana ndani ya makanisa, masimu yao yamejaa picha za ngono, alafu anasema nimeokoka. Huwezi ukawa umeokoka huko unasikiliza nyimbo za dunia. Ndio maana tunakemea. Mungu hachangamani na mambo ya dunia. Mungu anamwambia Paulo, waambie Wakorintho, siwezi kula meza moja ya mashetani na meza ya Mungu. Hawezi kunifarakanisha mimi Mungu na masanamu. Mungu ni mtakatifu, anahitaji watu watakatifu ili aseme nao. Anasema macho yangu mimi yanawaangalia watakatifu walioko duniani, hao ndio bora kuliko mwanadamu yeyote. Hatuhitaji wahuni kwenye kanisa hili. Jamaa akasema ili tuwe salama, bora tujitenge na huyu Yona tuwe salama. Mstari wa 15 maandiko yanasema wakamkamata Yona wakamtupa baharini. Baada ya kumtupa Yona baharini, wakashangaa meli imenyoka na mawimbi yametulia, hakuna tena kuyumbayumba. Kuna mambo usipoyatupa kwenye maisha yako, kuna mambo usipoyaacha kwenye maisha yako yatakuletea shida. Wale watu wakujali kwamba Yona ni nabii. Kuna wakati mwingine hata kama kuna mtu anakusaidia, unatakiwa utengane naye. Wale wakujali thamani ya Yona namna ilivyo, walijali utu wao kwanza. Jali uzima wako, sijali hicho kidume ambacho kinakusaidia. Sema amina. Sema tena amen. Tumekuwa na watu feki ndani ya makanisa. Ubarikiwe sana. Wewe umeokoka. Tumekuwa na watu ambao hawana mwelekeo. Unaomba lakini maombi yanadunda. Unajiuliza huyu ana nini? Mbona tunaomba lakini bado michezo ya uhuni inaendelea? Kumbe kuna mambo ya kuchatichati hapa. Mabinti wadogo lakini wana wanaume mitaani. Unamwombea hapa akitoka tayari kashafika kwa mwanaume. Anaanzisha vigenge ni wanaume kule. Hawakai ndani, wanakaa na wanaume kwenye mabarabara. Wanaingia kwenye machochoro chochoro. Ni kwa sababu hao watu hawajataka kutengana na Lutu. Hawajataka kumtupa Yona wao. Lakini uwe salama kwenye maisha yako, lazima uachane na dhambi kwa jina la Yesu. Kanisa hili hatuhitaji mabinti wazinzi. Kanisa hili hatuhitaji vijana ambao wanafanya uasherati. Ole wako nije nikukute. Ole wako nije nijue umejazwa mimba na hujafunga ndoa. Utanijua mimi ni nani? Wenzako walikimbia kabla ya wakati. Kama unajiona uko hapa, hama, ondoka haraka kabla sijakuzalilisha. Nyinyi ndio mnaosababisha meli ianze kuyumba. Mnayumbisha meli kwa sababu ya uovu. Hatuwezi tukawa na washirika ambao wanayumbisha huduma isiende. Hatuwezi tukakaa na watu ambao hawatoi zaka alafu bado wanakuja kunajisi madhabahu. Kama hutaki kutoa zaka na hiyo unapata, nenda kwa mashoga wenzako. Hao wanaokataa zaka waende huko kwa wachungaji feki. Agano la Bwana ni zaka. Agano la Bwana ni michango, kanisa lijengwe. Agano la Bwana ni sadaka. Agano la Bwana ni utakatifu, sio kuletea uhuni hapa. Mungu akasema, msema nao watu.
Kuna mahali wanaelekea pabaya, watayumba maisha yao yote kama hawatamtupa Yona, kama hawatajitenga na huyo Lutu, hawatasimama imara kwenye maisha yao. Hao watu walitoa kila kitu ndani ya meli, wakatupa mizigo, wakaondoa kila kitu. Kumbe kuna jamaa anayeyumbisha hiyo meli, anayesababisha mawimbi yaingie. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukahangaika kutafuta wachawi, kumbe wachawi tunao makanisani.